Nakushukuru Mungu Baba yetu mwema, hakika bila wewe sisi hatuwezi chochote. Jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya Jumapili hii imekubalika sisi tuwepo. Mungu wetu na Baba wetu, tumekutanika hapa ni kwa ajili ya jina na ufalme wako, na kuomba leo ujifunue kwa viwango vingine katika kuponya yule uliyemkusudia, katika kumfungua aliye kifungoni, na neema yako Mungu ikatende kazi katika jina la Yesu Kristo. E Baba mwema, Mungu mwenye nguvu, onekana siku ya leo, ikawa ibada ambayo Mungu itakugusa. Tujalie neema ya kukufahamu, tujalie neema ya kujua ni nini mapenzi yako. Asante kwa sababu ya upendo wako, na asante kwa ajili ya upendeleo, asante kwa ajili ya nafasi ambayo umetupa, si kwa sababu tumetaka, bali wewe umetaka, si kwa sababu sisi tumependa, bali wewe umependa. Tunakushukuru kwa sababu umetuchagua. Nakushukuru Mungu kwa ajili ya kila uliyemchagua awepo hapa kusikiliza neno la leo. Hakika Mungu una makusudi naye, maana si kwa akili yake, anayo bahati mbele zako kuwepo leo. Asante kwa sababu umemwandaa ili aweze kupokea kitu kutoka kwako, na kuomba Bwana waachilie neema ya utulivu, wapate neema ya utulivu kwenye mioyo ya kutafakari, kupona na kushinda kila aina ya majaribu yanayoelekezwa kwenye nafsi zao. Asante Mungu mwema kwa sababu utajifunua. Asante kwa sababu utaonekana. Asante kwa sababu utaponya. Asante kwa sababu utaokoa. Baba, tunaweka ibada wakfu mikononi mwako. Tunakuomba uonekane leo, ujifunue leo. Mungu mwema mwenye nguvu, useme kwa upana neno lako na watoto wako wasikie na wapate kuelewa, wajifunze mambo mapya makubwa, ili Mungu apate kuishi wokovu. Asante kwa sababu utawafundisha. Asante kwa ajili ya neno ambalo limekuwa likiachiliwa hapa. Tunakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Umewachagua hawa katikati ya wengi wayasikie yale ambayo wengine hawajayasikia. Ni kwa sababu ya upendo, ni kwa sababu unawapenda, ni kwa sababu unawapendelea. Jina lako litukuzwe, e Mungu wetu mwenye nguvu, uweza na mamlaka, katika jina la Yesu aliye hai tumeomba na kushukuru, wote tuseme amen. Haleluya. Nikusemeshe leo kidogo katika somo letu tunaendelea nalo, lakini nimeona nisikuache katika njia fulani. Katika kitabu cha Injili ya Marko, na watu wengi wamekuwa wakijiuliza mara mbili mbili tofauti yake, tofauti ya kusali na kuomba. Kwa wakati mmoja wanaweza wakakutana na neno linalozungumza kusali na kuomba, lakini wengi wetu hawafahamu kusali, wanashindwa kutofautisha na kuomba. Na wengine huchukulia kuomba kama kusali, na wengine huchukulia kusali ni kuomba. Si wote wanafahamu maana yake, au mnafahamu? Je, mnajua yote sawa sawa? Anayesali na anayeomba sawa sawa. Lakini ukija katika Injili ya Marko sura ya 11, hapa Yesu anajaribu kutusaidia mwenyewe ili tupate kujua kumbe kuna tofauti. Kuna tofauti. Ndio maana tukasema hii ni huduma ya Raboni. Kazi yake ni huduma ya ualimu na maombezi, kufundishwa uelewe na maombezi. Alo, unanisikia vizuri? Huduma ya ualimu na maombezi. Sasa nakufundisha upate kitu kingine. Tutakuwa tunakwenda tunatia msingi kidogo kukuimarisha. Katika kitabu cha Marko sura ya 11 24 hata 25. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali. Nafikiri unaweza kupata kitu hapo. Yoyote myaombayo mkifanya nini? Haya ni maneno mawili tofauti, lakini yameenda kwenye njia moja. Yoyote myaombayo mkisali. Nini maana ya kuomba? Nini maana ya kusali? Kipata muda tufundisha somo kwa ukubwa wake, lakini kidogo nataka nikupe kujua tofauti yake.
Pale anasema yoyote myaombayo mkisali, ndo kuna koma, amini ya kwamba mnayapokea na yatakuwa yenu. Ukienda kule chini mstari wa 25 anasema nanyi kila msimamapo na kusali sameheni. Sasa unapotaka kusali anasema samehe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuomba maana yake nini? Kuomba maana yake ni kuwasilisha mahitaji. Kuomba ni kuwasilisha mahitaji. Anayeomba ni muhitaji, anataka msaada. Mtu anayeomba hajitoshelezi. Ni hali ya kuonyesha kuto kujitosheleza, hali ya kuzungumza ama kuongea kwa ajili ya uhitaji kwa yule mwenye mahitaji. Nafikiri naeleweka vizuri. Kwa Mungu anayo mahitaji yote, ukiyataka unayapata. Sisi kwa sababu hatuna mahitaji, tunaenda kumuomba atupe hayo mahitaji. Kwa hiyo maombi ni hali ya mtu kuonyesha hajitoshelezi, anahitaji kutoshelezwa na aliye na vyote. Ni hali ya mtu kuwasilisha yale anayoyahitaji kwa mwenye mahitaji. Anayehitaji kitu kuwasilisha kwa maneno, kwa maandishi mahitaji yake kwa yule mwenye kutoa mahitaji. Kwa hiyo kama mimi ninahitaji, manake lazima niongee kwa sauti ama kwa kuandika, nampelekea mwenye kutoa mahitaji. Kwa kuomba ni hali ambayo muhitaji anatakiwa kuongea ama kuandika. Kuongea ni katika kuomba. Nafikiri naeleweka vizuri hapo. Ili yule mwenye mahitaji ampe. Kwa sababu Mungu ana kila kitu. Mahitaji tunayohitaji yote anayo yeye. Kwa hiyo anaweza kaamua kukupa. Sasa wewe unayeomba unachukua jukumu la kumuomba kwa sauti ama kwa maandishi, ili kusudi yeye ayapitie maombi yako, aangalie uhitaji wako, akujibu sawasawa na unavyohitaji. Wewe unaweza ukahitaji 20, lakini yeye akaona 20 havikutoshi au vinakuzidi, akakupa 3. Lakini umewasilisha kwa kumwambia ninahitaji hiki, nahitaji hiki, nahitaji hiki, na yeye akasikia. Anaposikia kwa sababu anavyo, akakutazama, akakupa. Sasa katika kuomba kuna hatua nyingine ili mtu ajibiwe, inaitwa kusali. Sasa anayejibiwa kwenye kuomba ni mtu wa aina gani? Kwa sababu si kila anayeomba anajibiwa. Katika kuomba kuna kigezo, kigezo ni kusali. Nafikiri unanisikia. Yoyote myaombayo mkisali, aminini. Msimamapo kusali, sameheni. Alo, unanisikia vizuri? Yaani kwenye kuomba kuna kigezo. Wanaweza wakatangaza hapo kazi, lakini wanaweka na sifa za muombaji. Awe amemaliza hivi, yuko hivi, yuko hivi. Sasa na kusali, kuomba kuna kigezo. Ndio maana wengi wetu leo hawapati. Kwa nini? Sifa ya maombi haipo. Alo, unanisikia vizuri? Nataka nikusaidie ujue tofauti ya kuomba na kusali. Na vitu hivi vinaenda pamoja. Na hapa tunakuja kila siku kuomba. Nafikiri niliwahi kufundishaga nyuma. Haleluya. So unajua watu wa hapa tena ni wa kifafa. Na ugonjwa wa kifafa si unakujaga kwa msimu. Ni wale pindua meza, sio? Haleluya. Haleluya. Sasa kuna mtu mwingine anaweza kabaki analalamika, mimi naona Mungu anijibu, sijui nini nini. Kwenye kusali, kwenye kuomba unatimiza kigezo cha kusali. Sasa nakueleza kusali maana yake nini. Ndio maana wengi wetu hawaelewi.
Ukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 inazungumza ikawa saa ya kusali saa 9. Mitume wakaingia kwenye hekalu saa ya kusali saa 9. Na huku tunaambia yale myaombayo mkisali, msimamapo kusali. Sasa hii kusali ni nini? Na wengine utasikia nakwambia naenda kusali. Kusali maana yake ni roho ya unyenyekevu ya kumtukuza Mungu saa ya maombi. Roho ya unyenyekevu ya kumtukuza Mungu saa ya maombi ni roho inayoheshimu nafasi ya Mungu, utukufu wa Mungu kwenye kuomba. Halo, sijui kama naeleweka vizuri hapo. Kusali ni nafasi inayobebwa na muombaji kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kunyenyekea mbele za Mungu, kumheshimu Mungu wakati anaomba. Kwa hiyo ukaona mtu mwingine amekuja hapa anachati na simu, ukaona mtu amekaa hapa anatuma message mahali, huyu amejihuzulisha, hajaja kuomba. Kwa nini? Nafasi ya Mungu kwake haipo. Kwa hiyo Mungu hatamjibu. Mtu anaenda kwenye maombi ama kwenye eneo la kusali hazingatii muda. Mungu anaheshimu muda, ameshawatuma malaika zamani kwa ajili yako. Wewe umechelewa, wewe hutakaa ujibiwe, hakuna mchawi. Kusali ni kuheshimu nafasi ya Mungu katika ibada kwa unyenyekevu na kumpa Mungu utukufu katika maombi yako. Yaani Mungu hawe ndiye kila kitu pale, kila kitu pale. Kwa unapotaka kuomba, manake kila kitu pale ni Mungu, si akili yako, si mawazo yako. Umepondeka moyo, kwa unapeleka mahitaji katika hali ya unyenyekevu, katika hali ya kuheshimu, kujali. Nafikiri naeleweka vizuri. Haleluya. Sasa waangalie wangapi wanaomba. Wengine wanapiga kelele, hawaombi. Sasa ujichunguze wewe, unaombaga ama unapigaga kelele kwenye maombi? Haleluya. Sasa wengine wakisoma, tunaangalia Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza. Ikawa saa ya kusali, mitume Petro na Yohana wakawa wanakwea kwenda hekaluni. Saa ya kusali saa 9. Maana yake mtu anayeheshimu muda wa ibada anasali. Anasali kwa sababu agano la Mungu liko katika muda. Nje na muda hakuna agano. Hata Mungu alipofunga agano na Ibrahim alimwambia miaka 400 nafunga katika muda. Saa 9 agano. Agano la Mungu liko kwenye muda. Kama uheshimu muda, maana yake wewe unapigaga makelele kwenye maombi. Ni msindikizaji wa wengine. Kusali kunaendana na kumheshimu Mungu. Sasa kama umheshimu Mungu, maana yake wewe usali. Si unajua kuna wengine wanaenda kujihuzurisha kanisani. Ni kanisa la baba na mama, ndio eneo ambalo mimi nimezaliwa, nimekulia. Mungu hayuko hivyo. Hata kwa mfano wa kawaida, wameita usaili mahali interview ya kazi. Wameweka vigezo na kweli umeona sifa hizi walizoziandika unastahili kwenda kuomba. Lakini umeenda mchafu. Umeenda umechelewa. Alo, unanisikia vizuri? Mchafu, nywele hujachana, umechelewa, kiatu hakieleweki, umefika pale. Hata kama ulikuwa na sifa, watakupa nafasi? Watakupa nafasi? Kwa nini? Kwa nini? Ufanani na ulichokiomba, wala hujawaheshimu, umewadharau. Interview saa 2, wewe unakwenda saa 8. Hata kama ulikuwa na sifa, ufai. Wanaona utawasumbua. Mungu atampaje mtu ambaye akiwa kwenye maombi hajali, anafanya vya kwake? Amekwenda pale, macho yake analandalanda, anatazama huku na huku. Kuchelewa we bingwa. Mungu anajua akikupa utamsahau dakika chache. Hana muda. Anakuacha.
Wewe maisha yako ni zaidi ya yeye. Maisha yako kwanza, Mungu baadaye. Kwa unataka akupe alafu upotee, Mungu hakupi. Maana kama unakuwa busy hujawa nacho, je, ukiwa nacho? Mungu akakupa viwanda, akakupa makampuni, inakuwaje kama wakati hujapata kampuni uko busy? Halo, mnanisikia? Kusali ni hali ya muombaji kunyenyekea mbele za Mungu, kujali ufalme wa Mungu, kuheshimu, lakini pia roho ya hofu inayotanda katika maombi. Muombaji lazima awe na hofu. Nisiona mtoto anaenda kumuomba baba kitu ili amsaidie, anapiga goti mbele yake, hainui uso wake, baba nina shida, ni hivi na hivi. Mzazi ndani yake anawiwa juu ya ile heshima. Kwa kusali ni hali ya heshima ambayo muombaji anamuonyesha Mungu. Ndio maana anasema msimamapo kusali sameheni. Kumbe unapokuwa ni mnyenyekevu, unayetambua nafasi ya Mungu kwenye maisha yako, lazima utamsamehe mtu mwingine. Kabla ya chochote utatambua kwamba Mungu ni mwenye msamaha, amekusamea, amekulinda mpaka leo, amekufikisha hapo, umefanya mengi. Sasa ukishafika mbele za uso wake, cha kwanza na unakumbuka kusamehe wengine. Kabla ya kuomba unaanza kusamehe, kwa sababu utukufu wake unakufundisha kitu pale. Haleluya. Kila msimamapo kusali, sameheni. Kabla hujaonyesha unyenyekevu mbele za Mungu, anza kwanza kusamehe wengine, alafu shuka mbele za Mungu, nyenyekea, onyesha ukuu wa Mungu. Kuna mtu mwingine akienda kwenye maombi haendi kuomba, anaenda kumsifu Mungu tu. Wewe ni baba yangu unayefaa, unayetosha, unaweza kila kitu, naamini unaweza, utafanya kila kitu, ni cha kwako, ninaamini uko hapa, ufalme wako uko hapa. Asante Mungu kwa kunileta hapa. Wewe ni Mungu mwenye kila kitu, wewe ni mwenye enzi, kila kitu ni cha kwako. Yuko pale anatoa sifa tu mbele za Mungu, alafu anamaliza anasema asante Mungu kwa kunipa nafasi ya kukusifu, anaondoka. Unadhani Mungu ananyamaza? Hakuna mtu akienda kwenye maombi huku moyoni kamkamata mtu, alafu huku moyoni huku ana vitu vingine, kwanza mwenyewe kachelewa, anabaki kusema Mungu nilipie kisasi juu ya fulani. Mungu hafanyi. Hafanyi. Haleluya. Hafanyi. Kuomba kunaendana na kusali. Kama huwezi kusali, wewe sio muombaji, huna sifa. Huna sifa za kujibiwa. Una sifa za nini? Kujibiwa. Sasa ujiangalie wewe, unazo sifa za kujibiwa na Mungu? Unayo sifa ya kujibiwa na Mungu? Ujichunguze ndani yako. Jana juzi niliwafundisha udongo uliokufa hauwezi kutoa mbegu. Sio? Udongo uliooza au uliokufa hauwezi kutoa mbegu. Hata ukipanda pale kuna mapooza pale, mbegu haitoki. Kuna watu wengine wanahubiriwa leo, kesho, kesho kutwa, lakini hawabadiliki. Maana yake ni udongo uliokufa. Udongo mzuri ni ule unaopokea mabadiliko. Hata ukiwekea mbolea una support, hata usipowekea mbolea una support. Kwa nini? Ni udongo ulio hai. Nikwambia kuna watu wengine wamekufa wangali hai. Inawezekana na wewe tuko na wewe hapa, lakini ushakufa siku nyingi. Hata tukikuhubiria namna gani huwezi kubadilika. Haleluya. Ni somo refu, tungeangalia katika Zaburi na wapi na wapi, lakini kwa wakati wake, ila nitaka nikusaidie tu kunyenyekea katika nyumba ya Mungu, kujali ufalme wa Mungu, kujali uwepo wa Mungu, kuheshimu ufalme wa Mungu, kuheshimu nguvu ya ibada. Ile hali ya unyenyekevu katika ibada ndio inayomtafsiri muombaji kwamba anasali. Nafikiri naeleweka vizuri hapo. Yale muyaombayo mkisali. Maanake unapoomba ndani yako lazima iwepo roho iliyopondeka. Roho iliyo mtu mnyonge mbele za Mungu. Sizungumzi mnyonge mbele za watu. Kwani hamjawahi kusoma Isaya anavyosema Mungu? Na nukuu tu kidogo katika Isaya.
Uone Mungu anachosema, mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Mtu wa namna gani? Sasa ukienda makanisani sana utakuta watu hawajawahi kusali. Wanaenda kuomba lakini hawajawahi kusali. Ndio maana utakuta matatizo we hayakatiki. Kwa nini? Watu hawasali ila wanaenda kuomba. Sasa na Mungu ameweka evidence ya ushahidi wa mtu anayetaka kujibiwa lazima asali pia. Unapoomba lazima usali. Unasikia? Sasa nataka nikuonyeshe neno hili katika Isaya 66 mstari wa pili. Isaya 66 mstari wa pili anasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Mtu huyu. Sikiliza maneno. Mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Sijui kama umesikia neno hilo. Yaani mtu huyu ambaye roho yake imepondeka, nyonge, anayetetemeka anaposikia neno. Maana yake kuna hatua nyingine kwenye ibada ya yule aliyehudhuria ibada, anatakiwa awe na kitu kingine cha ziada kama anataka Mungu amuone. Kwa hiyo tunapoenda kwenye ibada, sio kwamba Mungu anawajibu wote au sio kwamba watu wote wamekuja kuomba. Saa zingine unaweza kuwa umekuja kwenye ibada kupiga kelele, kwa hiyo maombi yako yanageuka kuwa kelele. Alo, umenisikia? Sasa jiangalie vizuri. Si wote nakwambia kanisani wamewahi kusali. Watu wanaendaga kuomba, kwa hata maombi yenyewe hayana majibu. Sana sana hayana majibu. Ngoja nikueleze kitu. Mpango wa Mungu ni kumtoa huyu mtu wake hatua moja kumpeleka hatua ya pili. Unasikia vizuri? Kila anayemfuata Mungu, mpango wa Mungu mkuu ni kumtoa huyu mtu hatua moja kwenda hatua ya pili, kumtoa sehemu hii kumpeleka sehemu hii. Ndio maana anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko wa kwanza. Jambo alilonalo Mungu kwa mtu aliyemfuata, anataka ambadilishe, ili kupitia lile badiliko wengine wamfuate Mungu huyo aliyembadilisha. Mungu hawezi kukuvuta kwake asikubadilishe. Anaenda kukubadilisha kivipi? Kusema kwako, kuvaa kwako, kutembea kwako, marafiki zako. Kubadilishaje? Uchumi wako, ili kusudi kupitia wewe yeye atukuzwe. Kama hauna badiliko, manake Mungu hana cha kujivunia kwako. Unaye Mungu ambaye hawezi kubadilisha, huyo sio mwenyewe. Lakini Mungu mwenyewe aliye hai, mtu anapomfuata anamuosha, anamvalisha vazi lake la utukufu na heshima, anabadili mifumo yake ya kuishi, anamtengenezea status mpya, ile ya kwanza anafuta, anakutambulisha kwa upya. Wanasema tulikufahamu, lakini kuna vitu vingine vya tofauti. Huyu tulikuwa tunamjua, lakini mbona amekuwa wa tofauti? Ndio. Kwa nini? Kwa sababu amempata Mungu anayebadilisha. Sasa huwezi kusema una Mungu lakini wewe unazidi kurudi nyuma mita 500, maana yake hujamjua. Mungu harudishi nyuma. Mungu sio mdhulumaji. Mungu anaongeza hatua za mtu. Nafikiri unanisikia vizuri hapo. Mungu anaongeza hatua za mtu. Mungu hawezi kukudhulumu. Hayuko hivyo Mungu. Mungu ukienda mbele zake, manake kazi yake ni kukutengeneza wewe. Kwa nini anakutengeneza? Anataka watu wengi hata wasiomwamini wamwamini kupitia wewe. Sasa si kila mmoja anaweza kaa anasema Yesu anaokoa kwa maneno. Nawaambiaga kila siku watu wakakubali. Kuna wengine watataka kumuona huyo Yesu hata kwa matendo. Sio? Ukisimama mahali ukasema Yesu ni Bwana, watu wanaona Yesu Bwana yupo. Yupo.
Sasa ndiyo maana yeye ni Bwana wa vyote. Unaposema ni Bwana, maana yake anataka yeye mwenyewe ajidhihirishe kwenye maisha yako. Sasa kinachotokea ni nini? Makuzi ya kiroho, maandalizi ya kiroho kwa huyu muumini yanamfanya aone kama ni kawaida, ama anajua kwamba kuna Mungu anayebariki, lakini anabaki anasema iko siku yangu na mimi nitabarikiwa. Kadri siku anavyosema zipo zinaondoka na narudi nyuma. Ndio maana unaweza ukakuta kuna watu wengi wamekwama, lakini kwa kweli ukiwasikia wanaimba mapambio utasema sijawahi kukutana na Mungu kama huyu. Haleluya! Lakini kwenye maisha ameshindwa kutafsirika. Nafikiri unanielewa vizuri. Shida iko wapi? Ni watu hawajasali, wanaomba hawajasali. Mungu anamtazama mnyenyekevu katika kuomba. Anatazama mtu ambaye amempa nafasi ya kiutawala kwa kila kitu, sio akili yake, sio mawazo yake, sio mambo yake, yani amempa Mungu nafasi ya kutawala kwa kila kitu, ili sasa atumie ule utawala kukubadilisha. Sasa Mungu anataka kukubadilisha, anakuta huko ibadani unahangaika na muda, anakuta huko ibadani unawaza madeni yako, huko ibadani unaona ibada ya leo ndefu, huko ibadani unafikiria vitu vingine. Amekosa nafasi kwa sababu kuruhusu akutawale. Ukuruhusu akutawale. Nyinyi hamuoni sasa hivi kanisani injili inahubiriwa, inahubiriwa, utaona watu wengine ananyanyua mpaka simu anapiga mhubiri picha na simu yake, sio hili lili huko. Mungu yupi? Hakuna Mungu hapo. Tunapoteza muda. Alo, sijui kama mnanielewa. Hey, tukisema watu kama sisi wanasema huo ni ulokole wa kinafiki. Ndio ukweli. Watu kwa kanisani unashangaa tu simu inapigwa. Nini? Picha, sio? Hatukatai mtu kuwa na simu kurekodi mahubiri. Unaweza ukarekodi weka mahali fulani ili baadaye uje usikilize. Lakini mtu ananyanyuka mbele, apiga picha. Apiga picha, sio? Sasa huyo anasali penye uwepo wa Mungu ambako mnasema wamekutanika wawili watatu kwa ajili ya jina langu, anasema niko katikati yao. Kama yuko katikati, manake ufalme wote uko pale. Kama ufalme uko pale, nani ananyanyuka? Nani anaweza akafanya kitu kingine? Tafsiri ya watu ni kwamba wameondoa utukufu wa Mungu, kwa hiyo Mungu hayumo, wanafanya ibada kwa kujifurahisha. Haleluya. Hawa muone wapiga picha kwenye maombi? Apigi picha makanisani? Haleluya. Wengine wanaweka utaratibu kwamba tumeruhusu, tunarekodi mafundisho, lakini mtu ananyanyuka, unaona yeye kaimba, kainuka kwaya fulani kuimba, fulani, hakuna Mungu hapo. Haleluya. Mungu anaabudiwa katika unyenyekevu. Andaa moyo wako. Ndio maana Suleiman alisema nifundishe Bwana nijue namna ya kuingia na kutoka nyumbani mwako. Nijue namna ya kuingia. Yaani mguu wangu nijue namna ya kupeleka hata nyumbani. Si wengi wanaomba Mungu awafundishe namna ya kupeleka mguu kwenye uwepo wa Mungu. Si wengi. Yeye anajua tu ni kwenda ibadani na kaa hicho kiti, kimaliza wewe kaongea kaneno kamenifurahisha kidogo, kavaa vizuri. Kama mtu wake ndo anaimba yuko mbele utaona. Haleluya. Akitoka hapo anamrushia. Asante, asante umenijali. Amekujali, mpumbavu huyo mna mnafiki. Pumbavu na mnafiki. Saa ya ibada ambayo hata utakiwi hata kujitekenya, wewe unaanzia wapi? Maana saa ya ibada Bwana yuko pale, utakiwi hata kujikunguta. Unajua utulie tu ti. Utaona mtu mwingine, yani asante umenijali sana, haja kujali. Linakupeleka jehanamu ya moto hilo. Haleluya. Haleluya. Maadili Ya ibada yamekufa. Maadili ya kumcha Mungu yamekufa. Sasa hivi kila mmoja anataka muujiza. Nataka nikwambie, Mungu anayo miujiza na shetani anayo miujiza. Halo, unanisikia? Shetani anayo miujiza. Kama msomi, nilifundisha somo la nyakati za mwisho hapo. Nilipofundisha somo la nyakati za mwisho, niliombea watu waliokanyaga mafuta hapo, walilipuka mapepo juu ya namba 666. Kutokuelewa. Na nikawafundisha hapo, nikamwambia kuna watu wengine wanauziwa mafuta ya upako. Kasome vizuri kitabu cha Matendo ya Mitume. Nikamwambia kipawa cha Mungu hakiuzwi. Mafuta yanauzwa yakiwa dukani, kwa sababu yako kwa wafanyabiashara. Yakishaletwa yakabadilishwa, mafuta maana yake nini? Nafahamu maana ya mafuta? Mafuta ya zeituni maana yake ni kiwakilishi cha Roho Mtakatifu. Na anamwagiza Musa, anasema atakuwa ni mafuta ya kutiwa katika vizazi vyenu vyote. Katika Yakobo, nafikiri ni Yakobo 5 kianzia 13 mpaka 15, anasema kama mtu wa kwenu hawezi na waite wazee na kumuombea na kumpaka mafuta. Leo watu wanakanyaga kwenye mabeseni. Unakanyagaje Roho Mtakatifu? Hata aibu huna. Sisi tumeambiwa tutakanyaga nge na nyoka. Nge na nyoka. Roho zenye kushawishi na kukamata kizazi. Namba 66 inavyotenda kazi kupitia manabii, kupitia wanasiasa na roho ya ushoga inatenda kazi. Na watu hawaelewi, wako tu kwa sababu hawataki kusoma neno la Mungu. Wamekuwa vivu. Naambia kufundishwa, soma neno. Yesu anasema nimetiwa mafuta niwahubiri maskini habari njema. Soma Luka utaona. Luka 4 kuanzia 18 kule utaona. Mtume Petro hivyo hivyo. Bwana mwenyewe anathibitisha nimetiwa mafuta. Katika Isaya 10:27 anasema itakuwa siku hiyo mzigo wake utaondoka mabegani mwako na nira shingoni mwako, na nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Leo yanamwagwa kwenye tubai, mabeseni, watu. Tumeambiwa tutakanyaga nge na nyoka, tutawaseta shetani chini ya nyayo za miguu yetu. Alo, unanisikia vizuri? Lakini sasa nani anasikia? Maadili yanapoharibika, kizazi kinaharibika. Mlango wa kusikia unapotea, na kusikia ndio kunaleta imani. Watu wanabaki kwenye matumaini. Kwa hiyo akisikia hata pale wanachemsha mipela ya kunywa, watakwenda. Kwa nini? Wanachohitaji ni kupona. Shetani anayo miujiza na Mungu anayo miujiza. Lakini muujiza wa Mungu unamhitaji mtu mnyenyekevu, mtu anayemfuata Mungu katika roho na kweli. Hata kama una udhaifu, lakini Mungu aliye hai anaangalia unyenyekevu wa moyo wako.